Na maanisha Yanga si ndo anamiliki mchezaji, timu ndio anajua thamani ya Mzize.
Timu yenyewe ndio.
Hakuna mchezaji yote Chagamba.
Allan Okello
Na huyo mchambuzi mkubwa Klaus ndio alimleta Saido. Saido alitakiwa adondoke unyamani.
ndio.
Tunaona kila msimu SportPesa anaongeza pesa kwa Yanga.
Mzigo pale ndio
Kwa hiyo anaona kabisa thamani yake yeye, muona.
inalindwa.
Yo Kanuti ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye tumemchukua kwenye national team ya vijana.
Papa Miraji, Uganda wanakufunga halafu wanakuambia utachagua wewe mechi ishe saa ngapi? Sisi bado
Benchi lao la ufundi sio lile la kesho, benchi lao la ufundi lile la kesho kutwa.
wanaandaa kesho kutwa.
Sasa wanataka kuongeza Kachoma Chama, Kachoma Inonga, sijui unanielewa, Kachoma Kibu. Si unajua Chagamba tena mkishakuwa kwenye hali mbaya kila mtu anakuwa mchawi tu.
Ndio. Lazima ya vijana huyu.
Nyinyi mnataka kujenga vijana, kuna kiumbe hapa kutoka Uganda hapo na fresh nyinyi tu, na mwenyewe unyamani anafagilia yani.
No.
Lakini Azam mwenyewe kama wangesema wasajili, wasingemsajili Kanuti.
Wasingemsajili.
Wasida kwa wakati wake. SportPesa anapata faida kubwa kwa Yanga na Yanga anapata faida kubwa kwa SportPesa.
Ndio maana hawajaachana
Ndio maana hajaachana na mambo yanaendelea. Na hata ukija kuangalia Chagamba, sijui unanielewa, sio maelewano ya dalali mchezaji, hapana.
juu ya mchezaji kwa sababu ana mkataba ule.
Klabu na klabu. Klabu inaumiliki Mzize ndio inajua Mzize wamemtoa wapi. Jambo aliloniambia kiongozi wa Azam mkubwa, Ibenge anapenda wachezaji wa staili gani?
Ndio.
Kutoka nyuma kuja kati kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Mwangalie urefu wa Sadio Kanuti.
Ndio.
Huyo huyo mchambuzi ndo alituonesha mwaka jana Okello. Umeona jamani, kuna dogo yupo.
Yule pale Allan Okello yule.
Kwa sababu mchambuzi kwa mbali anaviashiria pale.
Kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa hapa kama mmoja kati ya wawakilishi wenu familia Finest, nasema kwa kile ambacho kimetokea juzi, tunasema tunashukuru sana kwa kila mmoja kwa namna ambavyo alishiriki katika ile tukio, na wale ambao pia hawakushiriki, wale ambao walitoa michango na wale pia ambao hawakutoa, kwa sababu sisi wote ni familia moja, tulikuwa na dhamira moja kwa ambaye hakutoa na yule ambaye alitoa. Lakini kitu pekee ambacho sisi tunaweza tukakisema mbele yenu ninyi ni kusema kwa kwamba tunashukuru kwa kile ambacho kila mwanafamilia alikifanya. Huenda wapo ambao walituombea tufike salama turudi salama kwenye tukio. Huenda wapo ambao walitamani wangetoa kikubwa zaidi ya kile ambacho tulikipeleka juzi. Lakini pamoja na yote tushukuru Mungu kwa kile ambacho kimewezekana kufanyika, kwa kile ambacho familia mmejitoa. Kiukweli, tuseme ukweli ni kwamba ninyi ndio mnatusababisha tuonekane tuko tofauti kabisa, kwa sababu ya kuwa na umoja baina yetu sisi na ninyi, kuwa na lengo moja na wazo moja katika kila ambacho huwa tunakifanya. Familia, mmefanya kitu kikubwa, kikubwa mno, kikubwa mno. Ni Mwenyezi Mungu ndo anayejua kile ambacho mmekifanya, lakini ninyi pia na nafsi zenu pamoja na dua zenu mnafahamu kile ambacho mmekiambatanisha kupeleka kule ambako tulienda kuwawakilisha juzi. Shukran sana kwa wote walioshiriki. Tuendelee kushikamana na tuwakumbushe ya kwamba kama vile ambavyo mlituomba sisi, basi sisi tutaendelea kuwawakilisha katika kila msimu, lakini tunapenda sana tuendelee kukutana kama vile ambavyo tulivyokutana juzi, kwa sababu wapo wanafamilia wengi sana ambao tulikuwa tunaishia kuongea nao kwenye simu, lakini juzi tulipata muda mrefu sana wa kuzungumza nao na tulienjoy kwa sababu tuligundua tuna wanafamilia wa namna gani. Miraji, mimi jambo ambalo nimelichunguza kwa karibu sana nikaligundua tuko na familia ya watu ambao hapa panafanya kazi sana.
Yaani kweli ni kweli, sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kikubwa kuendelea kushikamana. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atujalie vipato viliokuwa salama na atujalie mwisho mwema. Familia, shukrani sana, mmefanya jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, jambo kubwa sana.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu atakulipeni.
Sisi hatuna ambao tunaweza tukalisema zaidi ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anajua dhamira yenu na atalipeni kulingana na kile ambacho mioyo yenu ilikuwa ikikililia kila siku. Tumetamatisha lile jambo ambalo tulianzisha ndani ya misimu mitatu iliyopita. Tumerudi kwenye reli yetu ya kila siku, mimi pamoja na Miraji Mara Moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Miraji Mara Moja ni kapteni kutoka Ubelgiji, niko naye hapa kulia kwangu, lakini nikukumbusha ya kwamba nyuma yetu yuko mbabe wa bima MJN Insurance ambaye anakupa bima kulingana na changamoto zako zote tofauti tofauti. Nitakufahamisha baadaye na haraka kidogo. Miraji, bwana, umeliona sakata la Clementino Mzize, Sheikh Waridi?
Oya wewe. Nimelifuatilia, nimeliona lile sakata bwana, limekaa kishabiki sana.
Ndio. Limekaa kishabiki.
Na kutokana yani jinsi tunavyoishi Simba na Yanga. Lakini ukiangalia kiundani Mtu ambaye anajua thamani ya mchezaji ni yule mtu ambaye anayemiliki mchezaji.
Anayemiliki hapa unamaanisha wakala?
Maana yake namaanisha Yanga. Yanga si ndo anamiliki mchezaji?
Timu yenyewe.
Timu ndio anajua thamani ya Mzize.
ndio
Hakuna mchezaji yote Chagamba asiyouzwa duniani.
Ni kweli.
Ila ni maelewano ya klabu na klabu.
Na klabu juu ya mchezaji. Kwa sababu ana mkataba yule.
Sijui unanielewa? Sio maelewano ya dalali mchezaji, hapana. Klabu na klabu. Klabu inaumiliki Mzize ndio inajua Mzize wamemtoa wapi.
Na
Ndio anajua Mzize analala wapi, ndio anajua Mzize anakula wapi.
kocha wake tunamlipa kiasi gani linalompika Mzize.
Ndio anajua kabisa benchi la ufundi, umeona, linaompika Mzize. Umeona wanatumia kiasi gani klabu. Sio tunamuona tu Mzize. Wewe unajua watu wametumia nguvu ngapi mpaka kumuona Mzize pale? Chagamba, kuna kipindi lazima tuziheshimu hizi klabu. Juzi sisi hapa juzi hapa tulitoka kupiga kelele kuhusu Mohamed Hussein na wakala wake Carlos. Sisi tulimwambia Mohamed Hussein abadilishe wakala, tutamlipa anachokihitaji. Kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunajua thamani ya Mohamed Hussein. Mawakala wengi wanakuwa madalali, wengi wanaangalia chao. Sijui unaelewa Chagamba.
Hasa katika kipindi hichi.
Kwa hiyo Yanga Afrika na Mzize wao wenyewe ndo watamua maslahi yao. Sijui unanielewa, sio mimi, sio wewe. Mimi nawe tutaongelea ushabiki, lakini kiuhalisia Chagamba, klabu ndio inajua thamani ya mchezaji. Mzize Chagamba tumemuona alipotoka mpaka alipofika pale, si ndio?
Ni kweli.
Wewe unajua Yanga wamemfanyia mangapi sisi ambayo hatuyajui?
Miraji.
Chagamba, lazima kuna kipindi tuongee mpira na kuna kipindi tuongee ushabiki. Lakini sasa tunaona ushabiki ndo tunauweka mbele kama mpira, alafu ule mpira ndo tunauweka nyuma kama ndo ushabiki.
Hivi Miraji
Tunakosea Chagamba. Leo hii Newcastle umeona, sio kama Isaac wamuuzi wanamuuza, lakini target hawajafika Liverpool.
wanamuuza bwana, fikisheni pale.
Wao ndo wanajua kabisa target ya Isaac ni ipi. Chagamba, tumeona wachezaji wakubwa wameondoka duniani, lakini wameondoka kwa maslahi ya klabu. Kaondoka Neymar, Barcelona wamepata faida.
Ni kweli.
Kaondoka Messi, Barcelona wamepata faida. Kaondoka Cristiano Ronaldo kutoka United kwenda Real Madrid, Manchester United tumepata faida. Klabu ndo inajua thamani ya mchezaji, sio dalali. Dalali hawezi kujua msingi wa nyumba yako. Ushasoma wewe, msingi wa nyumba yako ndo unajua, ndo maana unamwambia dalali, mimi chumba changu mimi nataka 150,000 kwa mwezi.
Hichi chumba hichi.
Ushanaelewa?
Afu yeye ndo atajua anaenda kuzungumzaje.
Ya, sasa yeye ndo anajua anaenda kuzungumza vipi. Nataka mpangaji awe hivi awe hivi awe hivi, kwa sababu wewe ndio mmiliki wa kile kitu, sio dalali aje kukuletea wa hiki chumba chako 20,000. Wewe anajua mwanangu nyumba yako umegharamia bei gani.
Yaani hata kama ina gharama ndogo, lakini mimi ndo ninayejua ninachokitaka.
Chagamba, kuna kipindi lazima mona tulete respect kwa hivi vilabu. Ushanielewa? Kwa wale watu ambao wanawamiliki. Ushansoma? Kuna wengine wanatoka chini. Sisi tumepiga kelele ujue kuhusu Zimbwe. Umeona? Tumepiga sana kelele kuhusu Zimbwe. Ushanielewa? Tukamwambia wewe ni dalali Carlos. Wewe Zimbwe unajua ulitoka wapi? Kipindi unatoka wewe Carlos ulikuwa naye. Mzize kipindi alichotoka uwakala wake alikuwa naye.
Bila shaka hakuwa naye.
Sasa maana ya
Hao wanakuja kuku approach ukishaanza kuwa ni professional tayari.
maana yake kutengeneza tu, lakini lazima ujue msingi wako ni upi. Msingi wa Mzize ni Yanga. Hakuna mchezaji asiouzwa. Tumemwona kaondoka Stephane Aziz Ki. Umeona, hata kama alichelewa, hata kama aliwahi, lakini Yanga wameangalia target yao.
Na ndio maana walimuuza baada ya kuona hapa sasa.
Sio, unanielewa? Hata sisi alivyoondoka Miquissone, hata kama alichelewa, hata kama aliwahi, tuliangalia target yetu. Alivyoondoka Chama kwenda Berkane, kama aliwahi, kama alichelewa, tuliangalia target yao. Kwa hiyo hata kama Yanga wakimruhusu Mzize sawa, kama hawajamruhusu sawa, wao ndo wanajua thamani ya Mzize. Mimi na wewe hatujui thamani ya Mzize. Tutaongea kishabiki, tutaongea kimpira, tutaongea sijui kinini, lakini wanaojua thamani ya Mzize ni Yanga.
Hivi Miraji, kuna uwezekano wako sawa?
Kwa hiyo Yanga mimi kwangu mimi wapo sawa. Wakisema mali yao haingizi sokoni sawa, wakisema mali yao inaingizwa sokoni sawa, bilioni 100 sawa, ni wa kwao.
Wakisema wanauza bilioni 100 sawa, kwa sababu ni wa kwao.
Wewe unajua mpaka kafika pale mtumia gharama ngapi?
Hivi ngoja kwanza Miraji. Hivi kweli Miraji kuna dalali bila nyumba?
Chagamba yule wao, sisi tulipiga kelele hapa juzi kati hapa kuhusu Mpanzu, mali yetu. Kwa nini watu watupangie? Ndio maana tukatoka mbele kuambia viongozi wetu, bwana hiki si chetu, hebu tuhakikishieni basi.
Kipo. Maana huku mtaani msikie kama mnapiga makelele huku.
Kipo, hatuelewi, kambini hatukioni.
Ndio.
Si mali yetu.
Tunaambia tulete picha.
Si tunaimiliki miaka miwili. Hebu tuambieni basi. Kama inauzwa tuambieni.
Tuondoke mapema na pressure. Kama haiuzi tupo nayo tuambieni. Kama ina shida tuambieni. Maana si mali yetu. Watu uko na, lakini sisi wenyewe ndio tulikuwa tunajua thamani ya Mpanzu. Kwa hiyo hao walikuwa wanapiga kelele, tulikuwa tunaambia viongozi wetu wawajibu. Kwa hiyo watu ambao wanaopiga sasa hivi kelele Yanga watujibu wasitujibu, lakini kisheria, kikanuni, kithamani Yanga ndio wanajua thamani ya Mzize.
Jana wakati wanasema ofa imekubaliwa nikajua he, nataka nijue.
Mimi wala mimi sikujali hilo jambo. Kusema sijui ofa imekubaliwa, wao wenyewe ndio watajua. Wamuuze wasiuze sijui ofa, wao wenyewe ndio watajua.
Miraji, jana SportPesa anaingia tena kifuani kwa bilioni 21 miaka mitatu. Umeliona dili jana eh?
Nimeliona. Mpira ni mchezo wa pesa.
Ndio.
Na haya makampuni ukiona yanaendelea kuongeza mkataba kwako wewe, basi ujue kuna maslahi vile vile wanapata.
Yaani kuna maslahi unawarudishia, kuna faida yani.
Unawarudishia faida, unawatangaza vizuri.
Ndio. Ndio.
Tunaona kila msimu SportPesa anaongeza pesa kwa Yanga.
Mzigo pale, ndio.
Kwa hiyo anaona kabisa thamani yake yeye, umeona?
Inalindwa pale.
Inalindwa na inakuwa kubwa. Umeona, na thamani na Yanga vile vile kwa SportPesa vile vile inakuwa kubwa, kwa sababu kama ulianza milioni 100 inakuja 200 inakuja 300 mpaka sasa hivi tunaona hapo bilioni 21 kwenye miaka mitatu. Umeona? Ni mapesa mengi, lakini vile vile wanatakiwa wadhamini waendelee kuwa wengi. Sasa wanakuwa vipi wengi? Maanake huyu unavyomtangaza vizuri, mwingine ndo anakuja.
Kuna mwingine anatamani kuja.
Sijui unanielewa, mwingine ndio anakuja.
Ndio, anatamani afike pale.
Kwa hiyo kitu anachokifanya Yanga na SportPesa ni kitu ambacho cha mwendelezo. Kila mtu anapata faida kwa wakati wake. SportPesa anapata faida kubwa kwa Yanga na Yanga anapata faida kubwa kwa SportPesa.
Ndio maana hawajaachana.
Ndio maana hajaachana na mambo yanaendelea. Na hata ukija kuangalia Chagamba sasa hivi, umeona thamani inazidi kuwa kubwa kwa Yanga na SportPesa. Msimu uloisha na misimu ya nyuma ulikopa uwezo kumweka mdhamini hapa wa beti. Umeona, lakini CAF ile kanuni walienda kuibadilisha dirisha dogo kimataifa.
Kimataifa.
Ilipofika dirisha dogo ile kanuni ilibadilishwa.
Kwamba bwana vaa yoyote unayejisikia.
Kwa hiyo sasa hapa yoyote ukitaka kuweka SportPesa, ukitaka kuweka Mbeti, sijui Betway, ni wewe tu.
Ukitaka kuweka MBet, ukitaka kuweka Betway.
Ushanielewa? Sisi huko tushatoka. Kwa hiyo SportPesa naona sasa ile ni fursa nyingine. Umeona, naenda sasa kujulikana na Yanga kimataifa zaidi. Maanake Yanga anavyoanza hatua za awali SportPesa anaonekana. Anavyoenda hatua awali ya pili SportPesa anaonekana. Group stage anaonekana.
Makundi kama atafika robo.
Makundi anaonekana. Robo anaonekana. Nusu anaonekana. Finali anaonekana. Kwa hiyo vile vile Afrika au dunia inajua kabisa, kumbe SportPesa wamewekeza mpaka kwa Yanga.
Na mimi nafikiri Miraji,
Hili jambo kubwa.
ukiangalia Betway kiasi walichokiweka kwenu na SportPesa kiasi walichokiweka kimeongezewa thamani, na kwamba yule mdhamini ambaye alikuwa anatakiwa atolewe baada ya kuingia makundi kama ni ya kubeti, kupewa ruhusa ya kwamba yote utakayemvaa mvae.
Ndio.
Kwa watu wakaona kwa sababu kimataifa utafika fainali, nusu fainali, robo fainali, makundi, utaonekana hapa, ongeza mzigo.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu bwana Chagamba, ukiangalia hivi vilabu sasa hivi vinasajili mpaka wachezaji ambao wenye grade 1, wenye grade 2 mpaka grade 3.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa kama anaweza kumsajili mchezaji wa grade 1, grade 2, grade 3, wewe mchezaji unafikiria na wafasi watu wangapi?
Wengi.
Ana wengi. Sasa anavovaa kama ile Betway, anavovaa SportPesa, kwa hiyo vile vile wanaiona.
Watu wote wataiona.
Kwa sababu kuna ushabiki wa klabu afu kuna ushabiki wa mchezaji.
Wa mchezaji mmoja mmoja.
Sasa huyu mchezaji unapomleta, ujue kabisa kuna mashabiki wake anaama nao. Wale mashabiki watapomuona hapa Betway kakaa. Umeona kama Soa ni mchezaji ambaye kaanza kuzungumziwa toka ipo Singida Black Star. Sijui unanielewa? Sasa watu wake vile vile wanamwangalia akiwa Simba.
Ndio wanamuona amevaa Betway.
Sijui unanielewa? Wanamuona hapa kavaa.
Betway.
Kama ukimwona Musa Balakonte ni mchezaji ambaye kazungumziwa toka ipo huko Tunisia.
Kazungumzwa mno.
Kwa hiyo yule vile vile anakuja na mashabiki wake. Sasa mashabiki wake wanavyomuona mchezaji wao kavaa Betway, kuna wengine wanaingia wanaenda kusupport. Kwa hiyo kuna faida kubwa umeona za kutegemeana kwa hao wawekezaji na hivi vilabu ambavyo wanaoshirikiana na wawekezaji. Huyu anapata faida, huyu anapata faida. Ndio maana unakuta miaka 5, umeona miaka 4, umeona miaka 7. Kwa sababu gani? Wanaona kabisa mpira unakuwa na mpira unavyokuwa na yeye anakuwa, manake anapata faida, anatangazika.
Anapata na faida.
Leo hii Simba tunaizungumzia ipo Misri. Simba kule anavaa Betway. Sijui unanielewa, maana yake kaenda kuitangaza Betway Misri.
Ndio.
Umeona? Misri anaendaje? Kuna kiasi vile vile anapata kwa Betway. Kwa hiyo Betway anapata faida na Simba naye anapata faida kwenda kule Misri, umeona, kwa kiasi kidogo cha Betway.
Na Simba anapata faida. Akiwa na Betway.
Kwa hiyo anaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo Yanga kuongeza mkataba na SportPesa ni jambo la kheri. Mpira unahitaji pesa, mpira unahitaji kutanuka.
Bwana, ni rasmi ya kwamba Young Africa kwa hivi sasa ndoa yao inaendelea tena na SportPesa kwa miaka tena mitatu kwa thamani ya bilioni 21. Mpira ni pesa. Miraji amekwambia bila njuruku huwezi ukatoboa. Nikukumbusha kwamba wakati Yanga wao wanamaliza na SportPesa kule, wewe unawezeshwa na MJN Insurance kwenye kupewa bima thabiti kulingana na kile ambacho wanakifanya. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi, ama ninyi mnaita bima kwa ajili ya ukandarasi, lakini bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa zako kwa Afrika Mashariki inapatikana MJN peke yake, ambao hawa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ni jijini Dar es Salaam. Namba yao ya kuwapigia ni hii hapa. Mawasiliano, elimu ama chochote ambacho mimi sijakufahamisha unahitaji ukifahamu, piga nambari hii hapa, afu utaongea na wao moja kwa moja, atakwambia kwamba hapo kiko hivi na hichi kiko hivi. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako. Wakati mimi sijamzungumzia Sadio Kanouté, mchezaji aliyekuwepo Simba, lakini ghafla hivi, ni ghafla au nisemeje, lakini hivi sasa anakwenda kuwatumikia matajiri wa Chamazi Azam Complex. Miraji, tunagusa hapo hapo. Sadio Kanouté ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na sifa nyingi sana akiwepo uwanjani, achana na nje ya uwanja, alikuwa na sifa nyingi. Na ukitaka kujua kama wana Simba walikuwa wanampenda, kuna kipindi alienda nyumbani kama kubadilisha pasipoti, akachelewa kuonekana kama hivi hivi Mpanzu ulivyoona msimu huu.
Ndio.
Watu walipiga kelele, tunataka tumuone, tunataka tumuone. Mlikuwa mnampenda lakini aliondoka. Ilikuwa sahihi kuachana na mchezaji yule? Leo hii tunamuona Azam. Ni kweli kwamba alikuwa hana kiwango cha kucheza Simba?
Hapana, Sadio Kanouté ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye tumemchukua kwenye national team ya vijana. Umeona, sisi tulimuona kule. Tukamleta Simba, ila kipindi anakuja Simba alikutana tu na upepo ambao haukuwa mzuri.
Ule upepo wa Manchester tunauita.
Ni wachezaji wengi sana tuliwapoteza kupitia ule upepo. Wakina Peter Banda, wakina Moses Phiri, umeona wakina Pape Ousmane Sakho.
Ndio.
Sio nani, wachezaji wengi sana ule upepo uliwakuta. Kwa hiyo hata Sadio Kanouté takriban miaka mitatu tulikuwa naye unyamani, lakini alikutana na ule upepo, afu ule upepo ulikuwa na matokeo vile vile ya kunyoshiana vidole.
Ndio.
Kachoma Kanouté, kachoma Chama, kachoma Inonga, sijui unanielewa, kachoma Kibu.
Huyu hapa huyu.
Si unajua Chagamba tena mkishakuwa kwenye hali mbaya kila mtu anakuwa mchawi tu.
Ndio. Lazima
Sijui unaelewa.
kila mtu anakuwa mchawi.
Kwa hiyo Sadio Kanouté ni mchezaji mkubwa sana. Azam wameona faida ya Sadio Kanouté. Na mimi nakwambia Chagamba, usajili wa Sadio Kanouté 90% kahusika Ibenge.
Kahusika Ibenge. 90.
90% kahusika Ibenge.
Ibenge kaweka mkono pale.
Lakini Azam wenyewe kama wangesema wasajili, wasingemsajili Kanouté.
Wasingemsajili. Kwa nini?
Wasingemsajili Kanouté, Yaani sio design ya wachezaji wao wale.
Kwa nini? Ah, sio design ya wachezaji wanaowapenda wao.
Yaani kwa wale viongozi wenyewe wa Azam. Viongozi wa Azam wanaheshimu sana benchi la ufundi. Umeona sisi malengo yetu haya, wewe tuambie unahitaji nini na wewe. Niletee huyu, niletee huyu, niletee huyu. Bwana, huyu kuna ugumu 1 2 3, basi nileteeni huyu. Sio, unaelewa? Sadio Kanouté ni usajili wa Ibenge 90% Chagamba. Ni mchezaji mkubwa. Umeona? Anakupa timu inapokaba, anakupa timu inaposhambulia. Umeona? Na anauweza mpira wote. Anauweza mpira wa kiuni, anauweza mpira wa kistaarabu.
Vyote anaviweza.
Na viwanja vyote vya hapa Tanzania anavijua, na una uzoefu mashindano ya kimataifa.
Ameshacheza na anaviweza.
Ngazi ya vilabu mpaka ngazi ya kimataifa.
Ndio.
Ana uzoefu mkubwa sana. Umri unaruhusu, sio mchezaji wa injury labda kusema kaka nje miezi 6, 7, injury zake za kawaida tu. Umeona, wiki mbili, kazidi sana labda mwezi.
Wiki mbili, mwezi ndo kazidi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kijana na anajua kupambana.
Miraji, katika mchezaji ambaye mimi namkubali kwenye ligi ya NBC, James Akaminko.
Na ukitaka kuamini lile jambo aliloniambia kiongozi wa Azam mkubwa, Ibenge anapenda wachezaji wa staili gani?
Ndio.
Kutoka nyuma kuja kati kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Mwangalie urefu wa Sadio Kanouté.
Ndio.
Bwana brother, shukrani sana ndugu yangu, nimekuelewa.
Bwana, mimi katika mchezaji Miraji usinikatishe, mchezaji ninayemkubali sana mimi.
Kwanza umeelewa?
Nimeshaelewa.
Umeelewa?
Nimeshaelewa tayari. Kodi imefunguka.
Sasa basi.
Mimi katika mchezaji ambaye namkubali sana kwenye NBC Premier League wa kiungo wa chini, James Akaminko Miraji hatari yule mtu.
No.
Akishaweka bukta yake kwa juu hivi, alafu ana tanzake zake. Sasa najiuliza, Sadio Kanouté na Akaminko wakicheza pamoja itakuwaje siku hiyo?
Sasa huu ndo wakati wake. Huu sasa ndo wakati wake. James Akaminko, huu ndo wakati wake.
Ndio wakati wake.
Kakutana na kocha ambaye ni mshindani. Ibenge ni mshindani kwenye ligi ya ndani mpaka mashindano ya kimataifa ni mshindani.
Kimataifa ameshafika mbali.
Yaani akipata zile nondo zake anakutengenezea kweli timu ambayo ya ushindani kweli.
Ndio.
Ndio maana ukija kuangalia apigi kelele, yeye kimya kimya. Ndio maana aliwaambia viongozi wa Azam, msimuondoe hata mchezaji mmoja, nahitaji kwanza wote niwaone.
Nataka niwakute kwanza, nijithibitishie mwenyewe nani anifai.
Wote niwaone. Alafu nitakwambieni huyu, huyu, huyu niachieni, huyu nitampa muda, huyu nileteni, huyu nileteni huyu.
Ondoke naye.
Na mimi nawakubali sana viongozi wa Azam.
Ibenge yuko sehemu sahihi sana.
Umeona, ni viongozi ambao wanalisikiliza benchi la ufundi kwenye mahitaji yao, tofauti na hivi vilabu vyetu vya kula na doto.
Maana yake awe
Hivi usituletee hizo pigo. Ndio maana nakwambia Ufadu huyu ana bahati huyu, Ufadu jo huyu.
tuna wakala wetu, tuna wakala wetu
Baba Fadu kaka kikangoni huyu. Tupo hapa.
Miraji James Akaminko na Sadio Kanouté. Miraji ya Azam hiyo. Mbele kuna Faisal Salum Feitoto. Oh, Miraji wewe.
Chagamba, Chagamba. Unapozungumzia hivyo vitu basi uzungumzie na mshikamano.
Na mshikamano.
Sio, unanielewa? Yaani unapozungumzia hivyo vitu kumbuka na mshikamano.
Watu wasija kawa choma moto ndani.
Hao wachezaji wanahitaji mshikamano kutoka viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Lakini benchi la ufundi likiwa pamoja na wachezaji, viongozi hawapo karibu na wachezaji na benchi la ufundi wameona wamemaliza. Chagamba, hayo yatabaki majina tu.
Tutakataa. Yanaweza yakabakia majina, lakini kama sio kubakia jina, Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume peke yake. Na kwa sasa hivi kuna ofa kubwa sana, kanzu iliyokuwa ikiuzwa shilingi 80,000, ukienda na 80,000 ile ile utapata zile mbili. Tena sio ile, unaweza ukachagua zikawa mbili, size tofauti, rangi tofauti, design tofauti. Yaani mimi nikachukua size yangu na ya Miraji kwa shilingi 80,000 ile ile. Sio kwamba ukienda na 80,000 utachukua zile zinazonifiti mimi peke yangu, utachukua ya mjomba wako na ya kwako, ama mjomba atachukua ya mpwa wake na mwingine kwa shilingi 80,000 ile ile. Lakini ukihitaji ile ile moja iliyokuwa inauzwa kwa shilingi 80,000 utanunua kwa shilingi 50,000 peke yake. Wanapatikana makao yake makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, na hapo ni jijini Dar es Salaam. Lakini pale Dodoma kwa watoto wa Ikulu utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Wafuate leo Kauga Kanzu Classic kabla ofa haijakata. Narudi kwa Miraji Neo Maema, tumemuona Miraji jana, nimemshuhudia. Nilisema jana nataka niangalie mechi dakika zote, ila kwanza nakubali kwamba Neo Maema anaweza kuwa mchezaji mzuri, japo nimeona ana mambo mengi mguuni. Wewe umeonaje?
Maema, mimi Maema sijamuona jana. Mimi sijamuona jana, mimi kitambo tu.
Jana
Kitambo tu Maema.
muda.
Namjua ni mchezaji mzuri. Na mimi nimekwambia Chagamba anacheza na nani? Maema. Ndio maana leo nakupa, kesho akupi. Chagamba, unajua haya mashindano haya ya Chani, kuna mataifa wamepeleka wachezaji ambao wasiopata nafasi kuangalia kesho kutwa yao. Wachezaji wa kesho wanao. Sijui nani wa kesho kutwa watakuwa kina nani?
Yaani wanamwandaa baada ya huyu alikuwepo naye atakuja naye baada ya huyu sasa ndio.
Ya. Wa kesho tunaye. Wa kesho kutwa ni nani? Kwa hiyo wanawachomekea na wachezaji wachache. Alafu wengi wanawachukua wa kesho kutwa. Ili kesho wakipata injury, umeona wale wa kesho wanawachukua kesho kutwa, baadhi wanaongeza chuma inaenda mbele kwa yale mashindano ambayo wanaona kwa wao ni sahihi.
Twende mbele ndio.
Kwa hiyo yapo mataifa waliopeleka umeona wachezaji design hiyo, na yapo mataifa waliopeleka nondo, wale wachezaji ambao wa ndani ambao kesho kutwa wapo na kesho wapo.
Kesho wapo.
Moja hapo ni sisi.
Sisi tumepeleka full mkoko.
Moja hapo ni sisi.
Sisi hapa.
Wapo wachezaji ambao tumewachomekea kama kina Lamikilawi wanakuja, wakina Abdulrazak Hamza wanakuja, lakini wakina Shabalala, umeona wakina Mudathiri haya, wakina Kapombe, wakina Ibrahim Bacca, Dickson Job, sijui unanielewa, wakina Aishi Manula, umeona faida tunapata kama kina Yakubu.
Kina Kapombe, akina Ibrahim Bacca, Dickson Job hapa. Ndio, ndio.
Maana yake ni wachezaji wa kesho kutwa. Tunawaandaa kwa kesho vile vile. Kwa hiyo Ukiangalia South Africa wao ndo wamewapeleka 90% wachezaji wa kesho kutwa.
Kubwa Nimeona hata timu ina ile timu ile kazi wanayo.
Sio, unanielewa? Leo. Ukiangalia mpaka benchi lao la ufundi sio lile benchi lao la ufundi sio lile la kesho, benchi lao la ufundi lile la kesho kutwa.
Wanaandaa kesho kutwa.
Sasa wanataka kuongeza nguvu, wakifanya vizuri kesho wanachukua lile, wanachukua na hili, wanaenda kupeleka krimu ambayo ilikuwa nondo zaidi.
Tukubaliane ya kwamba Miraji, wapo wakina sisi ambao tumepeleka timu nzima, yani
Na tumechomekea na baadhi ya wachezaji ambao kesho kutwa
ndio kwamba watakuwa wanaingia kupata nafasi ndogo ndogo.
na wengine tayari washaingia, si ndo kama hawa wakina Yakubu, umeona wakina Manula si wa kesho, wakina Yakubu wa kesho kutwa.
Ndio.
Sasa hawa tayari washaanza kupata nafasi, sio, unanielewa? Tumeona wanacheza wakina Braza Kiamza wanacheza, hawa kesho kutwa ujue, lakini wanapata nafasi hapa hapa, wanafanya kitu.
Ndio.
Hawa wakina Mzize, umeona wa kesho kutwa ujue, lakini kutokana na krimu yao kubwa ndio maana tunaona kama wa kesho. Kwa hiyo sisi wapo ambao tuliwapeleka wa kesho ni wengi na kesho kutwa ni wachache, lakini hata wa kesho kutwa wanapata nafasi na wanaonesha.
Na kesho kutwa.
Lakini South Africa 90% wamepeleka wa kesho kutwa. Yeah.
Bana, kama kuna kitu ambacho unakikosa ni kuto kuifuatilia chani. Kule chani kuna vita nyingi, kuna vita kati ya CECAFA na COSAFA. Kuna vita kati ya sisi majirani sasa, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Hizo ni vita tofauti. Alafu kuna vita ambazo unaziona hii vita haiendi mbali, hii vita na kufa Miraji.
Poa.
Uganda wanakufunga, alafu wanakuambia utachagua wewe mechi ishe saa ngapi. Sisi bado tuko uwanjani hapa. Umeiona Uganda?
Nimeiona mwanangu.
Umemwona Allan Okello?
Oya wewe. Oya wewe. Kuna mtu mmoja mkubwa sana, mchambuzi mkubwa sana ipo Kraus pale. Mkubwa sana. Alishatufuataga sisi unyamani. Alituonesha huyu mchezaji.
Allan Okello.
Na huyo mchambuzi mkubwa Kraus ndio alimleta Saido. Saido alitakiwa adondoke unyamani. Sijui unanielewa? Sisi tukasemaje atacheza wapi? Tuna Chama, tuna Miquissone, sijui na nani, akamchukua akampeleka Yanga. Huyo huyo mchambuzi ndo alituonesha mwaka jana Okello. Umeona jamani, kuna dogo yupo.
Yule pale Allan Okello yule.
Kwa sababu mchambuzi kwa mbali anaviashiria valedi. Jamani Okello. Kwa hiyo cha kwanza kikitokea, anapeleka kwenye chaguo lake.
Ana viashiria vya redi. Anapeleka kwao kwanza.
Sasa sisi tukikataa ndo anapeleka sehemu nyingine.
Na sio wakala wala nini kwenye hayo. Hakuwa wakala kwenye hayo.
Wala sio wakala. Yaani ni mtu mmoja ambaye anatembea sana na anajua wachezaji.
Alitoa tu. Akimuona mchezaji anakwambia yule pale.
Anatutonya oya.
Yule.
Huyu miaka miwili anatupa. Saido alisema jamani huyu miaka miwili anatupa.
Bonge moja ulivyoambia Okello.
Kwa hiyo alisema Okello.
Vikao.
Sasa tunajua viongozi wetu walivyo. Wakamkataa. Sasa hii sasa Okello utamgusa yule.
Yule ashikiki bila shaka.
Sasa hivi hauwezi ukamgusa pale kama hujaenda na bilioni 2 ung'oi.
Na pale kashaonekana basi. Allan Okello. Hapo
Kwa sababu kipindi hiko tunatonywa Okello na thamani ya milioni 300 tu.
bado.
Bado si mwaka jana.
Kwa kama angekulia pale kwenu.
Mwaka jana ndo tulitonywa.
Allan Okello. Oya.
Allan Okello. Mwaka jana ile kipindi tunachukua wakina Agostino Kojefa, Simba ya vijana ile. Mwamba ndo akatutonya, yupo kijana mwingine.
Kama mnajenga vijana huyu.
Yes, mnataka kujenga vijana. Kuna kiumbe hapa kutoka Uganda hapo. Na fresh nyinyi tu. Na mwenyewe unyamani anafagilia yani.
Alikuwa anapataka.
Sio? Hey! Sasa alikuwa alishaenda kuongea na Emmanuel Okwi, kaka vipi? Akaambia nenda pale.
Pale. Sahihi.
Chama la vijana lile unatwanga lile.
Lile hamna anayekuweka benchi lile.
Hakuna mtu anayekuweka bechi pale. Na Mwamba akasema jamani kule kila kitu fresh, kama mnabisha ongeni na Okwi.
Yule. Malizeni.
Viongozi wetu si unajua.
Vikao vingi. Vikao vingi.
Wakaingia huku wakaingia huku, sasa Okello tayari dunia ishamuona. Pale bila bilioni 2.
Tusubiri.
Yaani pale ofa ya kwanza unatakiwa ulopoke jamani na dola milioni 1 na mtaka Okello huyo. Watu ndo wanaweza wakakufikiria. Sio, unaelewa? Watu ndo wanaweza wakakufikiria.
Na yule anajua yuko sokoni yule.
Mzee wangu tulitonywa na huyo mwamba. Shukrani sana brother. Mungu akubariki.
Mmempata?
Yani mimi ninachofurahi, yani cha kwanza anatetea nyumbani hata kama tujampata, yani anaondoa lawama. Kama wewe ulianza kumjua, kwa nini ulimpeleka kule bila kutuletea sisi?
Wakati unajua hapa kwenu.
Na wakati hapo unajua hapa kwenu na hapa ndo furaha yako. Yule anaanza kutuletea sisi na sababu si ndo sehemu yake ya furaha. Sasa sisi tukimbwela ndo anaenda sehemu nyingine. Yeah. Saido alimleta yeye kwenye nchi. Alimshika mkono mpaka unyamani.
Watu wakasema atacheza wapi huyu?
Atacheza wapi bwana? Kuna Chama, kuna Dilunga, sijui unanielewa, kuna Emmanuel Okwi, kuna Meddie Kagere, kuna John Bocco. Anacheza wapi huyo? Peleke jirani, kipindi kile jirani ndo tikatika bakuli. Ndo akampeleka jirani.
Ndio. Wacha alivyokiwasha.
Tayari sisi tumekuja kumchukua tena, akaambia chakuo kipo wapi?
Baadaye mkaja kumchukua toleo la pili. Bana, nilikuwa na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, ni kapteni kutoka Ubelgiji, yani ni jina ambalo alipewa kutoka Ubelgiji. Na niendelee kusema ya kwamba kile ambacho tulikifanya juzi, mlifanya jambo kubwa sana familia, lakini pia bado kwenye reli tunaendelea na maisha yetu ya kawaida kama familia. Na kitu pekee ambacho mimi najivunia Miraji, unajua, yani hawa mabwana wanaotuangalia hawa ni familia. Hivi Miraji, unaelewa utofauti wa familia
Ni kweli. Najua, yani zaidi ya damu.
zaidi ya damu?
Yani zaidi ya damu kwa sababu tunashikamana kwenye furaha, tunashikamana vile vile kwenye shida.
Tunasemana huku tunaondoka.
Umeona, na tukilipanga letu tunalipanga kwa kitu hiki.
Kimoja, dhamira moja.
Ya, kwa hiyo tuna familia ambayo ya kujivunia sana. Mimi najivunia sana familia yangu ya Finest, najivunia sana familia yangu ya MJN, najivunia sana familia yangu ya African Joy, najivunia sana familia yangu ya Kauga, najivunia sana familia yangu ya Waelewa Classic. Umeona, najivunia sana familia yangu ya Station. Kwa sababu gani? Upendo tuliokuwa nao, tunashikamana kwenye shida, tunashikamana kwenye raha. Ndio maana leo hii tuna marafiki kutoka Abu Dhabi, umeona wakina Mikidadi, umeona wakina Brother Hamisi kutoka Bedford, umeona Uingereza, umeona wakina Iladi kutoka Australia, umeona wakina Sadidi Aogwa, umeona wakina Yasin Landi, umeona yani mataifa mbalimbali, umeona wakina Manu Kiungo, Japan na mwamba mpaka Japan, Manu Kiuno, Manu Kiungo.
Uingereza hiyo. Ndio.
Yani mimi kenda Japan na ngenga tu. Sio unaelewa. Mpaka Ubelgiji kwa mwanangu hapa Peter Banda, Timos.
Wacha wewe.
Sijui unanielewa. Na kanyagia pale pale kwa Edini Azadi. Si unaona African Joy hapo nikidondoka hapo South Africa.
Nyumbani kabisa.
Hapo kama nimedondoka Chamazi.
Bwana, na wote wanaokutajia Miraji hatukuwapata kupitia sehemu nyingine yoyote. Tuliwapata kupitia familia ya Finest Online, ambao wewe ndiye uliyesababisha sisi tukakutana na hawa watu wote, kwa sababu hatujui hawa watu walituona kupitia vipi. Huenda huyu anayeangalia sasa hivi ndo aliyewatumia linki.
Oya, leo hii mimi nikidondoka zangu Chalinze hapo nikikutana na mwanangu Ulasa hapo. Oya. Yaani nakula madafu mpaka nasema po.
Zanzibar kama nyumbani.
Hiyo Zanzibar hapo ndo balaa. Acha hiyo chuga hapo nikikutana na Joyce Rasta hapo.
Wacha wewe.
Takula nyama mpaka nitasema basi.
Bwana, sisi tuseme tunashukuru sana kwa kile ambacho kila siku familia mnakifanya kwa ajili yetu, lakini kitu pekee ambacho tunaweza tukakisema sisi ni shukrani sana kwa kile kitu ambacho kila siku mmekuwa mkifanya katika mwendelezo wa ufamilia baina yetu sisi na ninyi. Shukrani sana kwa kutufuatilia.